Ngoja leo niwaambie kitu kimoja. Asilimia 99 ya wanawake huwa wanaamini kwamba nyinyi wanaume zao mtatangulia kufa, mtawaacha wao. Na ndio maana kwenye familia nyingi sana kumekuwa kuna vurugu na mvutano kuhusu mali. Na ndio maana kwenye familia nyingi sana kuna malalamiko kutoka upande wa wanawake, hasa hasa kulalamikia swala la kutokushirikishwa. Utasikia mwanamke anakwambia, mimi mume wangu hanishirikishi mipango yake, mimi mume wangu anakujaga kunishirikisha kitu kimeshakamilika, mimi mume wangu kuna vitu nahisi ananificha. Yote hiyo inatokana na fikra ya mwanamke kuamini kwamba wewe mwanaume utatangulia kufa, utamwacha yeye. Kuna wengine hii fikra yao huwa wanaificha kwenye kuwa watu wa kulalamika kwa sababu hawashirikishwi. Na kuna wengine huwa hawawezi kuificha, wanajikuta wanaizungumza wazi, lakini wanaizungumza kwa lugha fulani ya kuipamba ili we mwanaume usishtuke kwamba hayo ndiyo mawazo yake. Mwanamke anaweza akakwambia, mume wangu wewe unanificha vitu, mimi sisemei kwa ubaya na siombei mabaya yatokee, lakini vipi siku moja ukatokea umepata changamoto za kiafya au ukawa umefariki? Kwa hiyo hivyo vitu vitapotea tu, mbona mwenzako haunishirikishi? Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani wanawake wanafikiria na kuamini kwamba wanaume zao watatangulia kufa, watawacha wao. Hata migogoro ya wanawake wengi sana kulalamika kwamba mume wangu haleti maendeleo yoyote kwenye familia, tuna miaka 5 kwenye nyumba za kupanga, tuna miaka 7 kwenye nyumba za kupanga, inatokanaga na hii mentality ya mtu kuamini kwamba huyu mwanaume siku moja atakufa, ataniacha mimi na watoto hapa. Ukweli mchungu ni kwamba ni 1% tu ya wanawake huwa hawafikirii hilo swala, huwa wanaamini kwamba hata mimi mwanamke naweza nikafa. Lakini kumbuka ni 1% tu ya wanawake ndio huwa wanafikiria kwamba hata wao pia wanaweza kufa. Na hao wanawake ni wachache sana. Na hao ndio wale wanawake ambao huwa hawana shida, ni wanawake ambao huwa hawapelelezi sana kuhusu vitu walivyonavyo wanaume, ni watu ambao huwa wanaridhika pale wanaposhirikishwa. Hata kama utamshirikisha kitu huko mwishoni, yeye haitokuwa shida. Lakini asilimia kubwa ya wanawake wao akishirikishwa kitu wakati huko mwishoni analaumu, kwa sababu akilini mwake huwa anafikiria vipi ukifa kabla hajakifahamu hicho kitu. Sijui kama unanielewa. Hii 1% ya wanawake ndio wanawake ambao huwa hawana tamaa na wanaonekana kabisa, hata unapoishi naye utamuona. Hata ukimwambia mke wangu nimenunua kiwanja, hutaona anakuharakisha kwamba twende tukakione, twende sisi tukafanye nini. Yaani yeye ni mtu ambaye anasubira, anasubiri wewe utakaposema mke wangu nimepata muda, twende nikupeleke kwenye eneo letu ukatazame. Lakini asilimia kubwa ya wanawake ndio wale, kanionyeshe lile eneo, kanionyeshe lile eneo, twende kwenye lile eneo, anakuwa na haraka. Hiyo inaashiria kabisa kwamba huyo mwanamke kuna kitu fulani anachokifikiria kwenye akili yake. Na kumbuka, hiki nilichokizungumza hapa, hakuna mwanamke yeyote atakayekubali, kwa sababu huu ni ukweli wa siri, kila mtu ameuficha kwenye akili yake. Asilimia kubwa ya wanawake huu ni ukweli ambao uko ndani ya akili zao na hawataki kabisa ujulikane. Kwa hiyo usije ukafikiri kuna mwanamke atakubaliana na hili. Kila mwanamke atakukatalia, atakwambia sio kweli. Lakini mimi nakwambia ukweli, ni 1% tu ya wanawake ndio huwa wanajifikiria hata wao kwamba hata mimi naweza kufa. Lakini asilimia 99 iliyobaki wote huwa wanafikiri wanaume zao watatangulia kufa, wao watabaki. Sijui kama unanielewa. Na pia asilimia 75 ya wanawake wako kwenye ndoa kimaslahi. Lakini asilimia 25 iliyobaki ndio ya wanawake ambao wako kwenye maisha ya ndoa kwa sababu wana nia ya dhati ya kuendelea kuishi na waume zao. Na sasa hivi asilimia kubwa sana ya wanawake wako kwenye ndoa kimaslahi. Kwa hiyo huo ni ukweli kabisa uliopo na unaoendelea sasa hivi. Na ili ujihakikishie hilo, ili uligundue hilo, ni pale ambapo utaanza kuyaona mabadiliko kwa mkeo baada ya kumuinua kiuchumi. Wanaume wengi sana huwa wanashindwa kuelewa kwa nini inapotokea nimemuinua mwanamke kiuchumi anabadilika, anakuwa sio yeye. Maana yake sio kwamba hicho kitu kimetokea ghafla kwenye maisha yake. Asilimia kubwa huyo mwanamke anakuwa aliingia kwenye maisha ya ndoa akiwa na hiyo mentality kwamba anafikiria kwamba ikifika wakati fulani mimi nitatoka, nianze maisha yangu ya peke yangu, nianze kuishi mwenyewe. Na ndio maana amesubiri mpaka alipoona umempa nguvu, umemuinua kiuchumi, alipoona sasa hapa ninaweza kujisimamia mwenyewe, ndio akaanza kuleta vurugu, akaanza kuleta fujo, akaanza kuweka ndoa yenu rehani, kwa sababu hana nia ya dhati ya kuishi na wewe kwenye maisha ya ndoa. Tukisema wanawake wote wanaishi kwenye ndoa kimaslahi, tutakuwa tunakosea. Wako asilimia ndogo hii, asilimia 25 ya wanawake wanaishi kwenye maisha ya ndoa akiwa na nia ya dhati kabisa. Hii asilimia kubwa sasa ndio ya hawa wanawake ambao wao wako kwenye ndoa kimaslahi. Na ndio maana wao huwaga wanabadilika. Ikifika muda fulani akiona tayari ameshapata alichokipata, alichokuwa anakifikiria anaona ameshakishika, ndio anabadilika sasa, anaanza kujionyesha yeye ni nani hasa. Mara nyingi sana pesa huwa haiji kubadilisha tabia za mtu, huwa inakuja kufunua ukweli wa mtu ambao aliuficha. Kwa hiyo utakapoona tu mwanamke ameanza kukusumbua, mwanamke ameanza kubadilika baada ya kuwa na pesa, sio kwamba imetokea bahati mbaya. Mara nyingi sana huwa ni kitu ambacho kilikuwepo ndani yake. Kwa hiyo pesa huwa inakuja kufunua ule ukweli wa siri, ule upande wa siri ambao mtu aliufunika. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo utakapoona tu mwanamke wako amepata pesa akaanza kukubadilikia, kaa ukijua tu kwamba huyo alikuja kwenye maisha yako kwa ajili ya maslahi. Alikuwa na mahesabu yake, na mahesabu yake alivyoyapiga ameona yamekamilika, ndio maana alianza kuweka ndoa yenu rehani. Wako wanawake wachache hawa, asilimia 25, wanafanya biashara, wanafanya kila kitu na wanashirikiana na waume zao na maisha yanaenda pasipokuwa na tatizo, kwa sababu ni watu ambao wana nia ya dhati ya kuishi kwenye maisha ya ndoa. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wanaume, kaeni mkijua kwamba asilimia kubwa sasa hivi ya wanawake wako kwenye ndoa basi tu. Ni asilimia ndogo sana ya wanawake wako na nia ya dhati ya kuishi na nyinyi kwenye maisha ya ndoa. Na pia mjue kwamba asilimia kubwa ya wanawake wanawafikiria ninyi mabaya, lakini ni asilimia ndogo sana ya wanawake wao wanafikiria kwenye pande zote kwamba maybe naweza nikafa mimi au akafa mume wangu. Na asilimia kubwa hawa wanawake waga hawana tamaa ya mali, hawana tamaa ya vitu, hawana ubinafsi, wala hawana siri kwenye vitu vyao. Utakapokuta tu mwanamke wako ameanza kuwa anaficha ficha vitu alivyo navyo, aidha ana mpango wa kuja kuondoka kwenye maisha yako, au aidha ni mtu ambaye huwa anafikiria kwamba unaweza ukafa ukamwacha yeye. Ndio maana anaamini kwamba hivi vitu natakiwa kuficha kwa ajili yangu. Sijui kama unanielewa. Ni jambo baya sana, ni jambo gumu sana kuamini, lakini huo ndio ukweli. Vichwa vya wanawake wengi sana huwa vinaamini kwamba huyu mwanaume ndo atakayetangulia kufa hapa. Na ndio maana utagundua hata wanawake wanalalamika, tumekaa miaka 5, tumekaa miaka mingapi sijui bila kujenga, kwa sababu yeye anafikiria kwamba ukifa yeye atafanyaje na watoto. Na ndio maana umekuwa ukisikia wanawake wengi sana wanapongezana kwa kauli hii. Wanawake baadhi wameshawahi kusikia, au pengine wewe mwanaume umeshawahi kusikia mwanamke anamwambia mwanamke mwenzie kwamba afadhali we mume wako amekujengea. Ulishawahi kujua maana ya ile kauli? Maana ya ile kauli ni kwamba afadhali we mume wako amekujengea, kwamba hata akifa nyumba unayo. Sijui kama unaelewa. Hiyo ndio mentality ya wanawake, yani namna wanavyofikiriaga. Na ndio maana wanashindwa kuficha. Akishindwa kumuonyesha mume wake, basi anamuonyesha mtu mwingine kwa namna ambavyo anamuonyesha pongezi kwamba mwe, hongera, bora hata mwenzetu mume wako amekujengea. Mimi huwa najiuliza ina maana gani kusema mume wangu amenijengea? Kwa nini mtu asiseme hongera, Mungu amewajalia mmejenga? Lakini mtu anakwambia hongera, shukuru Mungu hata we mume wako amekujengea. Ukimaanisha kwamba hii nyumba ni ya kwangu, kwamba mwanaume hatodumu kwenye hiyo nyumba, amenijengea mimi kwa sababu ataondoka hiyo nyumba ataniachia mimi. Hivyo ndivyo wanawake tunavyofikiria. Sijui kama unanielewa, jambo ambalo ni baya zaidi. Lakini kitu cha ajabu na cha kushangaza, wanaume hawa hawa ambao tunakaa tunawafikiria kwamba wao watatangulia kufa watatuacha sisi, na wao kwenye akili zao hawako mbali na sisi. Wao pia wanafikiria kwamba wao watakufa watatuacha sisi. Sijui ni kwa nini wanaume wengi wanaamini hivyo, lakini mimi kwa tafiti zangu nilizozifanya nimegundua wanaume wengi ni watu ambao walishajiweka rehani maisha yao tangia muda mrefu. Tangia kuzaliwa kwao, wao ni watu ambao walijitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Ndio maana wao wanasema tupambane, tupambane bwana, unaweza ukafa familia ikabaki inateseka. Yaani wanaume wao kifo kwao hawakiogopi. Kifo kwao wanakikubali kabisa. Kutangulia wao wanakukubali kabisa kwamba sisi tutatangulia, tutawaacha wake zetu. Lakini sisi wake zao sasa tunashindwa kuwatia moyo na kuwatoa huku, badala yake na sisi mioyoni mwetu tunafikiria kwa siri kwamba huyu mwanaume atakufa, ataniachia mimi hivi vitu, nitarithi mimi hivi vitu. Kwa hiyo ndio maana nataka kujua kila alichonacho. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wanaume, fungueni macho. Utakapoona mwanamke amekuwa mtu anayesisitiza sana kutaka kujua vitu vyako, kutaka kujua una nini na nini, kutaka kujua mipango yako, kutaka kujua kila unachokifanya, ukae ukijua asilimia kubwa zile lawama sio lawama tupu. Mara nyingi sana huwa zimebeba fikra fulani nyuma yake. Na ndio maana utagundua kwamba kwa nini tugombane wakati kitu nimekwambia. Kwa mfano, mtu umefanya kitu, unakuja kumwambia mke wako, bwana yeye mwenzako nilinunua uwanja. Unakuta tayari hapo hapo anakasirika, kwa nini hukunishirikisha? Yaani kuna baadhi ya wanawake anataka ashirikishwe kuanzia ule mpango, kwamba nina mpango wa kununua kitu fulani, ndio anajisikia vizuri wakiambiwa hivyo. Lakini mwanaume akimwambia bwana mwenzako tayari nimelipia uwanja kule, unakuta mwanamke anakasirika.
Au asipokasirika anaanza kuweka wimbo wa taifa, twende tukauone, twende tukauone. Wakati mwingine mwanaume nafasi zake za kazi zimembana, lakini mke twende tukauone, twende tukauone. Shtuka mwanaume, huyo mwanamke tayari ana hiyo virus, tayari ni mtu anayefikiria kwamba usije ukafa akawa hajaujua huo uwanja, usije ukafa akawa hajakijua kitu fulani. Na mara nyingine hawa watu huwaga wanaficha tamaa zao kwenye kutaka umiliki wa mali uwekwe kwenye sehemu fulani. Utakuta mwanamke anakwambia kiwanja tuandike jina la mtoto wetu. Ile sasa hivi sio nzuri. Kwa sasa hivi lile sio jambo zuri. Mwanaume kama umetafuta kitu, andika jina lako. Ukijisikia kuandika na jina la mke wako kwamba majina yenu wote yawepo pale ni sawa. Na ukiamua unaweza ukaandika tu jina lako peke yako, kwa sababu wewe ni baba wa familia, wewe ndio kiongozi wa familia, kile kitu ni kwa ajili yenu wote. Uzuri wa wanaume nyinyi sio wa binafsi. Na ndio maana tunaona hata sheria pia zinawabana. Mwisho wa siku hata kama jina ni la kwako lakini una mke, kitu ulichokichuma ukiwa na mke wako mwisho kinagawiwa. Kwa hiyo mimi nashangaga sana kwa nini wanawake tunaweweseka? Kama sisi tuna tamaa sana ya mali, ukweli ni kwamba tunatetewa sana kwenye serikali. Mwisho wa siku mahakamani, tukienda mahakamani, tukipelekana mahakamani na waume zetu tunagawiwa hizo mali hata kama hazijaandikwa majina yetu, lakini mwisho wa siku ushahidi umetoka, oh, mimi na mume wangu tulikuwa pamoja wakati tunatafuta hivi vitu, vinagawiwa. Hakuna shida. Na wengine wamekuwa wakifikiria sana kuhusu watakavyodhulumiwa na mahakama baada ya waume zao kufa, na hicho ndio kitu tunachokikataa. Tuache kufikiria kesho ya wenzetu mbaya, yani tuache kuwafikiria wenzetu katika kesho mbaya kwamba waume zetu watakuwa hawapo, tutakuwa mahakamani tukihangaika kupata ile mirathi, tukihangaika kupata zile mali. Ni vitu ambavyo havina maana. Yaani mimi kwa akili zangu tu nilipofikia nikikaga nikifikiria, naonaga mali, pesa, nyumba, viwanja ni vitu vya kupita. Yaani mimi naaminigi tu kwamba hata kama mimi mume wangu labda kaniachia, labda haya sawa, hayo mawazo yako yametimia, mume wako amekufa amekuachia hivyo vitu, mimi naamini hata wewe utakufa utaviacha. Hakuna atakayeenda navyo popote. Na mwisho wa siku wakati mwingine hata wewe unaweza ukafa ukamwacha mume wako. Kwa nini wanaume huwa hawajiulizi maswali? Kwa nini wanaume huwa hawafuatilii kwamba nikifa itakuwaje mali ambazo mke wangu anaficha? Mbona wanaume huwa hawaweweseki? Sasa hivi kuna wimbi kubwa pia la wanawake kufuatilia kisheria. Wanaume hamna habari, lakini wake zenu wako kwenye peji za wanasheria wanafuatilia sheria ya mali inasema nini, sheria ya mali inasema itakuwaje mkiachana, sheria ya mali inasemaje tukiishi bila ndoa, sheria ya mali inasemaje mume akifa. Wanawake zenu wanapeleleza huko kama wanasheria, wanajua kila kitu. Na ndio maana sasa hivi unaona wanasisitiza, andika jina la mtoto, andika na jina la kwangu, andika sijui nini, kwa sababu tayari wanafuatilia hivyo vitu kwamba mwisho wa siku ikitokea mmeachana au mmekufa itakuwaje. Lakini wanaume hatujawahi kuona mkifanya vitu kama hivyo. Wanaume hamna ubinafsi, na wanaume ni watu ambao mlishajitoa rehani kwa ajili yetu. Kwa hiyo nyinyi mnasemaga tu jamani tutafute kwa ajili ya familia, unaweza ukafa watoto wako wakabaki wanateseka. Hiyo mentality wanaume mnayo sana, yani ya kufikiria kwamba mtakufa mtuache sisi wanawake. Na sisi wanawake tena tunawafikiria nyie mtakufa mtuache sisi. Kwa hiyo nyinyi mmekosa mtu ambaye atawatia moyo kwamba mtaishi. Badala yake nyinyi wenyewe mnaamini mtakufa, na watu ambao mnaamini watawatia moyo na wao wanaamini kwamba mtakufa, mtawacha wao. Kwa hiyo hii ni shida kubwa sana ambayo inazunguka kwenye jamii. Kwa hiyo mwanaume sasa hivi kuwa makini, sasa hivi kuwa macho, sasa hivi tumia akili, sasa hivi zima hisia, washa akili, uwe unafikiria kila kinachotokea, kwa sababu mambo hayaeleweki. Watu wanageukwa, na sio kwamba wanaogeukwa huwa hawafanyi utafiti, wanakaa kabisa wanaoa wanawake walionyooka, lakini kumbe wanawake kwa siri sana wanakaa wanawaza mipango miovu nyuma ya waume zao pasipo waume zao kujua. Lakini mimi niwaambie tu kweli, wanawake tuache kuwa wabinafsi. Hata wewe mwanamke unaweza ukafa. Hata wewe unaweza ukafa ukamwacha mwanaume. Je, vipi kuhusu hivyo vitu ambavyo wewe unavyo vya siri? Mwisho wa siku itakuweje? Kama na wewe una vitu, mwisho wa siku itakuweje kama umshirikishi mwenza wako? Itakuweje? Kwa hiyo tuache kufikiriana kwenye habari za kufa. Mara nyingi tufikiriane mema, tufikiriane kesho yenye mema, tufikiriane kesho yenye mazuri. Tusifikiriane kesho ya kufa, tusifikiriane kesho tukiachana, kwa sababu hayo ni matokeo ambayo hakuna mtu huwa anayaomba yatokee kwenye maisha yake. Mume kufa au watu kuachana, hakuna mtu ambaye huwa anaomba hivyo vitu vitokee. Kwa hiyo tuache kukaa na hizi mentality kwenye akili zetu tukiwa tunafikiria kesho mbaya. Tufikirie tu maisha kwa uzuri. Hayo mambo yatakayojitokeza kesho yatajisumbukia. Tuache kuishi kwa kujihami, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Pengine unajihami sana ukafa we ukamwacha mwanaume. Sijui kama unanielewa. Unajihami sana, mwisho wa siku mkaachana hamna hata chochote. Kwa hiyo hivi vitu hivi Ni kuachana navyo tu, tukae tufikiriane mema, tuombeane, tupongezane, tutiane moyo, tuthaminiane, tujaliane, na kila mtu ajue kwamba mwenzake ana umuhimu wa kuishi. Wewe unavyojiona mwanamke, usifikiri baba hana umuhimu wa kuishi. Baba ana umuhimu wa kuishi na wewe mama una umuhimu wa kuishi. Kwa hiyo tuache kufikiriana namna hii. Tuache kuwaziana mabaya, tufikiriane mema, tuombeane mema, tuthaminiane, tujaliane. Haya masuala mengine tuyaache, ni matokeo ambayo hakuna anayejua kesho itakuwaje.